Siku ya tarehe 29, tarehe 29 siku ya Jumatatu, Flora Jonas Mwasha, mmepata nzuri, alikuwa anajigamba mbele yetu kwamba mheshimiwa mbunge Gwajima ndio yuko mbele yake, kwamba Gwajima yeye anamuunganisha na katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi ili katibu mkuu Wizara ya Ardhi aweze kuongea na nani, aweze kumshauri waziri wa ardhi ili wazee wangu wapokonye ardhi yao. Narudia tena, kuna alimpigia simu mbele yetu na akatuonyesha namba. Namuona huyu kwa hiyo namba imeandikwa Mheshimiwa Gwajima mbunge. Sasa ni Gwajima yupi? Ni Gwajima, maana tuna Gwajima wawili. Kuna Mheshimiwa Gwajima ambaye ni mbunge wa jimbo la Kawe na kuna Mheshimiwa Gwajima ambaye ni waziri. Mmepata vizuri? Sasa kwa sababu ni Mheshimiwa mbunge Gwajima hajaplay akusema ni Gwajima yupi. Lakini mimi naomba waheshimiwa akina Gwajima, kama ni Gwajima askofu ambaye pia ni babangu wa kiroho, au kama ni Mheshimiwa Gwajima waziri yuko nyuma ya huyu Flora Jonas Mwasha, nataka niwaambie kuna machozi ya wazee kuwe nalia. Wamesema, anasema sasa na akanaongea kabisa mnazuri kwamba akamuone katibu mkuu Wizara ya Ardhi ameongea naye, ili katibu mkuu Wizara ya Ardhi afanyaje? Haya mazungumzo waliyazungumza na nikisikia akatulingishia, anatutambia. Kwa mimi niombe kama Mheshimiwa Gwajima ambaye ni mbunge wa jimbo la Kawe yuko nyuma ya huyu mwanamke, au kama ni Mheshimiwa Gwajima ambaye ni waziri Dot Gwajima, niwaombe sana. Kuna watu kwa naumia, kuna watu kwa nalia. Sisi tuna maamuzi ya mahakama. Ile eneo wanadai ilikuwa ni la kwao, la mama yake toka mwaka 1974. Umeelewa? Toka mwaka 1974. Amekuja huyo anasema mamake anaitwa Eben Chiomba, kaja kufungua kesi 2020 ngapi na 20. 2020. Kwanza mwaka 1974 alikuwa wapi? 1974 alikuwa wapi? Na ndio maana shauri hili tukashinda. Wazee wangu wakashinda ili kesi yake mama ikatupwa. Na maana walitakiwa wachukue hatua ya kwenda mahakamani kukata rufaa. Badala yake akaja Flora sasa na mabausa na bunduki kutufanyia fujo. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi sio mhalifu. Sijawahi kufanya jinai na itatokea nikafanya jinai. Mimi ni mwanachama wa amani na ni mshirika wa upendo. Siko tayari kuona mtu yote anaonewa kwenye nchi hii. Sasa wazee wetu wanaonewa. Kuna watu wengi wamepoteza kizao, wako wajane, wako yatima, wako wazee, kwa sababu hawana watu wa kuwasaidia. Niombe sana, huyu mwanamke Flora Jonas Mwasha ana rekodi mbaya, na moja ya ushahidi ni sisi, ni hii kesi yetu. Hajawahi kuwa na kesi na sisi, na ndio maana halmashauri ikamwandikia barua kuzirejesha zile hati alizopewa kwa maelezo kwa isivyo sahihi. Hizi hapa, unaona, hii ni ofisa kamishna. Ofisa kamishna pia ikafanya mkutano baada ya serikali halmashauri kumwandikia barua ya kurejesha zile hati, alikimbia. Kamishna msaidizi wa mkoa wa Dar es Salaam akaja eneo la tukio, akafanya vikao na wananchi wa mtaa ule na wakathibitisha, na huu ni mtasari wa kikao na maamuzi yake. Akatoa agizo, akaomba kwa msajili zile hati zifutwe, lakini zile hati hazijafutwa mpaka leo. Na kupitia jambo hili pia nichukua hatua kuiomba TAKUKURU, maana kitengo taasisi ya kupambana na rushwa Tanzania
Ina taarifa hizi pale Magomeni. Sasa na wameshabaini kweli kuna watu wametumia mamlaka yao vibaya ili kupindisha kweli, wawapeleke mahakamani. Sababu kama wananchi wapo na wananchi wapo tayari kutoa ushahidi, kwa nini TAKUKURU mpaka hawapeleki, hawachukulia hatua watu? TAKUKURU mpaka leo amekaa kimya. Kwa nini? Hata kama mnawasilisha ofisi kwa ofisi mtoka mwaka jana mpaka leo, na mnasema kabisa ile jambo wana ushahidi wa kila kitu, kwa nini asichukue hatua? Huyu dada ina maana tafasiri ni kwamba aligushi, akatoa taarifa za uongo na akajipatia hati. Sasa muulizeni, ili hati ya ardhi itoke lazima majirani wasaini zile document. Yeye amesainiwa na nani? Ina maana kuna watuhumiwa wengi kwenye swala hili. Kwa hiyo mimi nizidi kuomba tena na niombe tena, ndugu zangu wa Tanzania, mjue mimi siyo mtuhumiwa, yani mimi sio mhalifu wala sina jinai yoyote na siwezi kufanya jinai katika maisha yangu. Mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii. Kwa hiyo maisha yangu yapo kwa ajili ya haki. Nitaendelea kusimama na wazee, nitawatetea wazee. Kwa hiyo waandishi wa habari, mnisaidie taarifa hizi pia zimfikie mkurugenzi wa TAKUKURU Tanzania. Malalamiko yapo, watuhumiwa wameshahojiwa, wananchi wameshahojiwa. Kwa nini hili shauri haliendi mahakamani? Mimi ni msimamizi wa mali za Kabelo Ali. Unaona hii ni cheti changu. Maona nimesajiliwa kisheria kabisa. Hii hapa ni huyu mzee ana miaka 74, na huyu mzee alikuwa ni mtumishi injinia wa TANESCO na ndiye aliyewasha umeme wa Zanzibar. Wazungu alishindwa, yeye akawasha, na aliwahi tena kufanyiwa fujo mpaka mheshimiwa rais mstaafu ikabidi aingilie kati kwa kumkumba zonzo wao, wale matapeli wakakimbia, lino wakaliacha. Kwa mimi niombe, mimi kama mchungaji wa taifa sina rafiki, yani sina mfadhili, sina kiongozi yoyote ambaye ni rafiki yangu, wala kama mchungaji wa taifa sina ndugu ambaye ni kiongozi kwenye serikali. Na ndio maana muda mwingine tunaonewa, hatuna pa kukimbilia. Naona ni bora tu nikimbilie kwenye vyombo vya habari ili viongozi wa juu wasikie habari hizi, waweze ile jambo kulifanyia kazi. Kwa mimi niombe tena ndugu zangu, serikali, Rais Mama Samia Suluhu Hassan, sikia kilio changu, kuna wazee wananyanyaswa. Naomba tena, niombe tena Mheshimiwa Gwajima, Askofu Gwajima, huyu Flora Jonas Mwasha, yeye amesema kwamba Gwajima mbunge ndiye anayemsaidia kumuunganisha nani na katibu mkuu wa wizara ya ardhi. Narudia, Flora Jonas Mwasha anasema mimi ni mchungaji tu wa mchongo, yeye anasaidiwa na nani? Na mbunge Gwajima. Alisema mbunge Gwajima ndio anayemsaidia, na sasa hivi amemuunganisha na katibu mkuu wa wizara ya ardhi ili azungumze, amshauri waziri Jerry Silaa ili wazee hawa wanyang'anywe haki zao. Nina mengi ya kusema, sitaki kuzungumza tena juu ya wizara ya ardhi wala juu ya waziri, sitaki. Ninangoja maamuzi. Maamuzi si tuna hukumu, nashindwa kujua ni nani mwenye mamlaka ya kutengua maamuzi haya, ni taasisi gani, ni kiongozi gani mwenye mamlaka ya kutengua maamuzi ya mahakama. Alafu anasema kuna barua baadaye, eti kamishna ametoa maamuzi yake. Baadaye inakuja barua, wamezunguka tena, ikaja barua nyingine wanasema kwamba hati hizi zifutwe.
Kamishna amesema, lakini hakuna ni msaidizi anasema ya kwake. Wanasema kwamba tulikaa kikao na kuna ushahidi, tukaomba basi mtupe ushahidi wa kikao hicho, maana kikao ni mtasari wa kikao. Kama ni mkwala alikaa, nani alikaa, watupe mtasari wa kikao tuliokaa, wananchi waliokaa na viongozi waliotajwa hapa, kitu ambacho ni cha uongo. Kwa mimi niombe, huu si wakati wa kukumbatia matapeli. Jamani, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anapambana sana kutetea haki za wanyonge, na Tanzania kumekuwa na matapeli aina mbalimbali. Kwa mimi niombe, naomba niombe tena, kama mbunge Gwajima, mbunge anayemsaidia mwanamke huyu tapeli, kama ni Askofu Gwajima, nikombe baba yangu ukae mbali sana na huyu dada. Kama ni Mheshimiwa Gwajima ambaye ni waziri, mama yangu nakuomba sana, kwa huyu dada ni muhuni, huyu dada ni tapeli. Kwa mjibu wa documents za halmashauri, alipata zile document kwa kudanganya, akapata hati kwa kudanganya. Ndio maana Mheshimiwa Waziri Jerry Silaa akatoa agizo zile hati zifutwe, hati zifutwe. Sasa baada ya kufikia hati kwamba zifutwe, sasa inasemekana sasa kwa maneno ya yule mwanamke na mnukuu alivyokuwa anasema siku ile kwamba ameunganishwa na mbunge Gwajima kuonana na katibu mkuu Wizara ya Ardhi ili amsaidie aweze kumshauri Waziri Jerry Silaa zile hati zisifutwe. Narudia, mimi sina ugomvi na kiongozi yoyote yule, ila siko tayari kuonewa na siko tayari makosa ya uonevu yafanyike mbele ya macho yangu. Mimi ni Mtanzania, mimi ni mchungaji, mimi ni nabii, mimi ni mzalendo. Nimetetea watu wangapi? Yuko mzee mmoja hapa miaka 107 alitapeliwa nyumba yake. Mimi nyumba nimerudisha kuanzia mwaka 2016 nimefight, nyumba imerudi na nimekabidhi ile familia nyumba yao. Wako wengi waliotapeliwa, mimi nikawasaidia wakapata haki zao. Huyu tapeli baada ya kuona mambo yamekuwa ni magumu, sasa anagushi taarifa, anafungua mashauri ya uongo kwa vituo vya polisi kwamba Mashimo amenitishia, mara sio amemteka nani. Yote haya ni kutaka nijiondoe kwenye malalamiko, kwenye uonevu. Aliwahi kuniletea milioni 20 nyumbani kwangu na mlinzi wake ili hii power of nini wafanyaje? Wale wazee ni wakane ndio urudishie power hii. Nililetewa milioni 20 hivi. Hii kama hizi hapa, rudisha power ya watu. Hao wazee achana nao. Lakini sikubali rushwa. Kwa hiyo naomba kama Mheshimiwa Gwajima, kama ni mbunge au kama ni waziri, mko nyuma ya mwanamke, naomba muondoke. Naomba sana. Naomba sana. Au kama mna nia ya kutaka kujua, iteni wazee, iteni wananchi, muwasikilize. Lakini sio kumbaka huyo mwanamke. Leo wazee wangu wengine wamehukumiwa jela. Mmoja miezi 6, mmoja mwezi mmoja, na mzee ambaye ni mgonjwa kwenye akili yake na anayehudhuria kliniki hapa hapa Palestina, na akahukumiwa jela. Baada ya kulalamika sana akatozwa faini shilingi 200,000. Baada hapo na mimi nikafunguliwa tena shtaka jingine kwamba nimemtishia, lakini huyu dada amekuwa akitufanyia sisi matatizo. Kwa hiyo niombe sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na katibu mwenezi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, makamu mwenyekiti, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote, waziri mkuu, naomba macho yenu yatuangalie wananchi wa Mbezi Luis. Tunapata shida, tunanyanyaswa na hatupati usingizi na tunaonewa sana. Mungu awabariki.
Mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii ambaye ni mdau wa amani, ni mzalendo, na sina rekodi ya uhalifu, sina rekodi ya makosa jinai, na haitatokea. Hizi rekodi ambazo zinatokea sasa ni rekodi ambazo ni za kutengenezwa. Ndio maana hata haya maamuzi ukiyasoma hakuna kinachoeleweka ndani yake. Kwa kusema haya, waandishi wa habari, naomba muhakikishe habari hizi zinamfikia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Mheshimiwa Mpango, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Biteko, iwafikie. Katibu Mkuu Mtendaji kiongozi umfikie, majaji iwafikie, mahakimu ambao ni waaminifu ambao ni wema iwafikie. Jambo hili lifikie vyombo vyote ambavyo vya ulinzi na usalama. Mungu awabariki, Mungu ainue sana. Shalom, shalom.